Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mbingu na nchi zimeumbwa kwa sababu Mungu alifanya maamuzi ya kuumba mbingu na nchi. Mungu alifanya maamuzi ya kufanya vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa hiyo ninapozungumza nguvu ya maamuzi, uione kwa upana. Maamuzi ni uchaguzi, lakini maamuzi ndiyo yanayotengeneza hatima. Maamuzi yako au uchaguzi wako ndio unakutengenezea hatima yako. Destiny yako inatengenezwa na nini? Na maamuzi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Niombe watu wawili watanisaidia kusoma kitabu cha Yoshua sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka ule wa mwisho, au ikiwezekana tuishie mstari wa 28. Nipate watu wawili ambao watapokezana, mwingine anaweza akasoma 14, mwingine 14 mistari.
Yoshua sura 24 mstari wa kwanza. Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida yao, nao wakahudhuria mbele za Mungu. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahim naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Nami nikamtwaa Ibrahim baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamwongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka. Kisha nikampa huyo Isaka Yakobo na Esau. Nami nikampa Esau mlima Seiri akaumiliki. Yakobo na watoto wake wakashuka Misri. Kisha nikawatuma Musa na Haruni, nikaipiga nchi ya Misri kwa hayo yote niliyoyatenda kati yake. Hatimaye nikawatoa ninyi, nikawatoa baba zenu watoke Misri, nanyi mkaifikiria bahari. Wamisri wakawafuatia baba zenu kwa magari na wapanda farasi mpaka bahari ya Shamu. Nao walipomlilia Bwana, akaweka giza kati ya ninyi na Wamisri, akaileta bahari juu yao, akawafunikiza. Nayo macho yenu yaliyaona mambo yaliyotendeka huko Misri. Kisha mkakaa jangwani siku nyingi. Kisha nikawaleta na kuwaingiza katika nchi ya Waamori waliokaa ng'ambo ya pili ya Yordani. Nao wakapigana nanyi, nikawatia mikononi mwenu, mkaimiliki nchi yao, nami nikawaangamiza mbele yenu. Ndipo Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu akainuka, akapigana na Israeli. Tena akatuma watu akamwita Balaamu mwana wa Beori aje awalaani. Lakini sikukubali kumsikiliza Balaamu. Kwa hiyo akafuliza kuwabarikia ninyi. Basi nikawatoa katika mkono wake. Nanyi mliuvuka Yordani mkafika Yeriko. Nao watu wa Yeriko wakapigana nanyi, Mwamori na Mperizi na Mkanaani na Muhiti na Mgigashi na Mhivi na Myebusi, nami nikawatia mikononi mwenu. Nikatuma mavu mbele yenu waliowafukuza mbele yenu hao wafalme wawili wa Waamori, si kwa upanga wako wala kwa upinde wako. Nami nimewapa ninyi nchi msioitendea kazi na miji msioijenga, nanyi mmekaa humo mnakula matunda ya mashamba ya mizabibu na mizeituni msioipanda. Basi sasa mcheni Bwana mkamtumikia kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kwa kuiweka miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa kati ya nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Nao wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine. Kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu nchi ya Misri, Kutoka nyumba ya utumwa, naye alizifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu, na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea, na kati ya watu wa mataifa yote tuliopita katikati yao. Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele yetu, naam, Waamori waliokaa katika nchi hii. Basi kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu, maana yeye ndiye Mungu wetu. Yoshua akawaambia watu, hamwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu. Yeye ni Mungu mwenye wivu, hata wasamehe makosa yenu wala dhambi zenu. Kama mkimwacha Bwana na kuitumikia miungu migeni, ndipo atageuka na kuwatenda mabaya na kuangamiza baada ya kuwatendea mema. Lakini hao watu wakamwambia Yoshua, la, lakini tutamtumikia Bwana. Yoshua akawaambia watu, ninyi mmekuwa mashahidi juu ya nafsi zenu ya kuwa mmemchagua Bwana ili kumtumikia yeye. Wakasema, sisi tu mashahidi. Akasema, basi sasa iondoeni miungu migeni iliyoko kati yenu, mkaielekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli. Ndipo hao watu wakamwambia Yoshua, Bwana Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia, na sauti yake ndiyo tutakayoitii. Basi Yoshua akafanya agano na wale watu siku ile, akawapa amri na agizo huko Shekemu. Yoshua akaandika maneno haya katika kitabu cha Torati ya Mungu. Kisha akatwaa jiwe kubwa akalisimamisha huko chini ya ule mwaloni uliokuwa karibu na patakatifu pa Bwana. Yoshua akawaambia watu wote, tazama, jiwe hili litakuwa shahidi juu yetu, kwa maana limesikia maneno yote ya Bwana aliyotuambia. Basi litakuwa shahidi juu yenu, msije mkamkana Mungu wenu. Basi Yoshua akawaruhusu watu wakaenda zao, kila mtu kwenye urithi wake.
Amen. Amen, asante. Mungu akubariki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yoshua alikuwa anazungumza na wana wa Israeli wakati yuko mwishoni mwishoni mwa maisha yake, anamaliza mwendo. Alikuwa amewapa maonyo mapema kwa sababu tayari walishaanza kuigiza maisha ya wazee wao, maisha ya mzee Tera ambaye ni baba yao na Ibrahim na Nahori, ya kuabudu miungu. Walikuwa wameshaanza hizo ibada, na kwa kuwa walijifunza ibada zingine humo njiani za miungu, wengine walishaanza kugeuka na kuanza kuzifanyia ibada, kuifanyia ibada hiyo miungu. Lakini Yoshua wakati anamaliza mwendo anawakumbusha kwamba Mungu alimchagua Ibrahim kutoka kwenye nyumba ya baba yake ambaye alikuwa ni mwabudu miungu, ili Mungu atengeneze agano la kumwabudu yeye wala sio miungu mingine kupitia Ibrahim. Na akazungumza kwamba alishampatia mtoto Isaka, na Isaka akapata Yakobo na Esau. Baadaye wakapelekwa Misri, wakakaa Misri. Mungu akaenda kuwaokoa Misri kwenye utumwa, akaonyesha kazi kubwa ambayo wasingeweza kushindana na wale watu kama wao peke yao. Kutoka kwenye mikono ya Wamisri kulihitaji msaada wa Mungu mwenyewe. Ingawa walikuwa wanatamani watoke kwenye utumwa, lakini ilipaswa Mungu aje waokoe, maana asingewaokoa binadamu wa kawaida. Mungu akamtuma Musa, Musa akawaokoa, akatembea nao Mungu bahari ya Shamu akawavusha, humo jangwani akatembea nao, akawashindia maadui wengi ambao walikuwa na nguvu kuliko wao, macho yao yakishuhudia uweza na nguvu za Mungu, mpaka wanaingia Yeriko, nchi ya Kanaani, kwa kishindo. Na wote waliosikia habari za Mungu wao walikuwa wanatetemeka, maana hakuwepo Mungu ambaye angekuwa na nguvu za kuokoa kama Mungu wa Wayahudi. Kwa hiyo Yoshua anawaambia, jamani, yule Mungu aliyewatendea mambo makubwa, yule Mungu aliyewavusha, yule Mungu aliyewatunza, aliyewalinda, asingependa ninyi mgeuke na kuanza kuiabudu miungu mingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Yoshua akaonyesha kwamba kama ninyi mtaendelea na miungu mingine, ila mimi na nyumba yangu hatutaabudu miungu mingine. Tumemwona Mungu, tumemthibitisha, tutabaki mimi na familia yangu tutamtumikia nani? Bwana. Wale watu walikuwa waelewa, wakafanya maamuzi, ingawa kulikuwa na miungu tayari iko ndani yao. Walipoyasikia hayo maneno wakafanya maamuzi, wakamwambia Yoshua, Bwana ndiye atakayekuwa Mungu wetu, wala miungu mingine hatutaitumikia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakafanya agano la kumtumikia Mungu, wala si miungu mingine tena. Na nisome kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 10 na sura ya 30 mstari wa kuanzia wa 15. Kumbukumbu la Torati 30 kuanzia mstari wa 15 taenda mpaka ule wa 20. Maandiko yanasema, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hiyo kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Lakini moyo wako ukigeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia, hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukiayo Yordani uingie kuimiliki. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi huu ni ushauri. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye kwa nia hiyo, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahim, Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakati naendelea kusoma nikagundua Mungu hamlazimishi mtu. Yaani katika maamuzi Mungu hamlazimishi mtu, ila anatoa ushauri. Isaya wakati anamtabiri alisema atakayezaliwa jina lake ataitwa na mshauri wa ajabu. Na hapa na washauri wa Israeli kwamba wakubali kumtii Mungu, wachague uzima ili wapate kubarikiwa. Si ndio jamani? Kwa maana kwamba hajawalazimisha, lakini anawapa hiari. Na nina mambo kadhaa ya kuzingatia. Jambo la kwanza, ili uweze kufanya maamuzi vizuri. Jambo la kwanza kabisa, amani ya Kristo iamue ndani yako. Yaani unatumia amani ya Kristo kuamua mambo. Amani ya Kristo ikuongoze. Kwa lugha nyepesi, Mungu akuongoze katika kuchagua. Mungu akuongoze katika kuamua. Hapa ametoa ushauri, na huu ndio ushauri pekee ambao ungekuwa usalama kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo Hakikisha unapofanya maamuzi yako unamtumia Mungu ili akusaidie kuamua. Tafsiri yake ni nini? Ukiamua vyovyote unaweza ukakosea au ukapatia. Lakini maamuzi mara nyingi ya bila Mungu watu wanakosea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi maamuzi kama Mungu hajahusishwa, watu wanarudia njiani. Wanaanza kusema ningejua, halafu wanarudi kuanza kufanya maamuzi kwa upya. Na hapo kirudi kufanya maamuzi kwa upya, usipomshirikisha Mungu vile vile unaweza ukapotea tena. Lakini amani ya Kristo iamue ndani yako unapofanya maamuzi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kolosai 3:15 ndiyo inazungumza amani ya Kristo na iamue wapi? Moyoni. Na ujue wakati wa kufanya maamuzi tunakaa vikao vya moyoni. Unapotaka kutengeneza jambo lako, vikao vingi vinakaliwa wapi? Moyoni. Unajadili moyoni iweje, uko peke yako, hujamshirikisha mtu bado. Lakini ukimshirikisha Mungu vizuri, utafanya maamuzi yaliyo sahihi. Huwezi kufanya maamuzi ya ovyo. Nitumie lugha hii labda. Inawezekana tuko hivi tulivyo kwa sababu ya maamuzi yetu. Kwa sababu kuna siku tulifanya nini? Maamuzi. Na haya ndiyo matokeo yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, jitambue. Ili uweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi, hakikisha unajitambua wewe ni nani. Kama huwezi kujitambua wewe ni nani, huwezi kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu kwenye nafasi yake akijitambua yeye ni nani, ni rahisi kufanya maamuzi sahihi. Kama hujitambui utafanya maamuzi vyovyote vyovyote na itakugharimu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wanasheria huwa wanatambulikana hata kwa muonekano pia. Ukikutana na mwanasheria mara nyingi utaanza kuhisi tu kwamba muonekano huu ni wa wanasheria. Hivi ukimkuta askari amevaa magwanda ya kiaskari, una haja ya kuuliza wewe ni nani? Ukikutana na mwanajeshi amevaa mavazi ya kijeshi, una haja ya kumuuliza wewe ni nani? Na wanajeshi wana behave kama wanajeshi. Wana sheria zao, wana taratibu zao. Maskari vivyo hivyo, wana sheria vivyo hivyo, wana taratibu zao. Na hayo yalifanyika kwenye maamuzi kwamba sisi tutatokelezea kwa mfumo huu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa mwanasheria usijitambue kama wewe ni mwanasheria, ukatoka vyovyote vyovyote tu. Unaweza ukawa tajiri usijitambue kama wewe tajiri, ukaishi kama maskini. Unaweza ukawa umebarikiwa, lakini kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu, kutokujitambua, unaweza ukaishi kama aliyelaaniwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kujitambua kutakusaidia uwe na maamuzi sahihi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliookoka, hicho tu kitendo cha kuokoka kinatutengenezea mazingira sisi kujitambua sisi ni watu wa aina gani.
Tunapaswa kuishi namna gani, kuenenda namna gani, kusema namna gani, kutenda namna gani. Lakini changamoto tulionayo kwenye kizazi chetu, Wakristo wengi hawajitambui, walokole wengi hawajitambui. Lakini sio wewe, nimesema wengi. Ndio jamani, wengi hawajitambui, na ndio maana utakuta mambo ya dunia na mambo ya Yesu Kristo wanayachanganya pamoja kama yako sehemu moja. Nuru na giza havikai pamoja hata siku moja. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Jitambue wewe ni nani. Mwambie jirani yako, jitambue wewe ni nani. Na una nafasi nyingi za kujitambua. Si ndio jamani? Kwanza wewe umeumbwa na Mungu. Ukijitambua hilo utajiheshimu sana. Lakini pia sio tu kwamba umeumbwa na Mungu, baada ya kuumbwa na Mungu umeokolewa. Sio tu kwamba umeokolewa, umehesabiwa haki, umekuwa mtakatifu. Kwa hiyo ukijitambua lazima utaishi kwenye viwango vinavyotakiwa. Jambo la tatu tunasema fanya utafiti wa kitu unachokichagua ambacho unataka kukifanyia maamuzi. Fanya utafiti kabla hujafanyia nini? Maamuzi. Usikurupuke. Kwenye uumbaji wa Mungu kuna watu, kuna haiba nne. Kuna haiba nne. Kuna mtu anaitwa sanguine, hiyo ni haiba. Kuna mtu anaitwa melancholy, kuna mtu anaitwa choleric, kuna haiba ya phlegmatic. Na hizi haiba katika mgawanyo wake, kila haiba ina tabia zake. Sanguine wanasema yeye yani ni mtu wa haraka haraka. Yani maamuzi yake ni ya haraka haraka. Yani ukimkwaza yeye kofi kuja mwilini hasubiri dakika 5 zipite, analishusha kwanza afu ndio mnaanza kujadili. Kisha fanya maamuzi hala kwamba huyu anastahili kibao pa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapokaa pamoja namna hii, hata kama una haiba ya namna hiyo, tunakufundisha. Haiba hii alikuwa nayo Petro. Kabla mambo hayajakaa sawa, akachukua panga akatoa sikio la mtu. Bwana mkubwa akasema, Petro, sio hivyo bwana, sio hivyo. Wanajisikia vibaya kwa muda, alafu maisha yanaendelea. Lakini kuna mtu huyu anaitwa melancholy, yeye ni mtu wa mipangilio, anataka factor zikae sawa sawa. Yaani hawezi kufanya maamuzi haraka, anataka utulivu. Ukimpelekea jambo, na wanasema kwa wanandoa, wanasema kama unataka kumpa taarifa ya kusafiri, kama ni mke au mume, kama ni melankoli, mwambie kabla ya wiki 2, muandae kisaikolojia, alafu endelea kumkumbusha. Kwa sababu ukimwambia kama leo, kesho kutwa anasafiri, yana anakuona umemdharau kupita kiasi, umefanya maamuzi ambayo hayana maana. Lakini sanguine yeye, yani safari inapangwa sasa hivi, anakupa taarifa sasa hivi, ana begi lake hapo sasa hivi anaondoka. Na ukimwambia yeye hana shida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapofundisha tuna maana ya kwamba kama mtu anazidi upande mmoja anakwenda hasi, tunamleta pamoja ili tuende sambamba. Jamani, amina. Fanyia utafiti jambo unalotaka kulifanyia nini maamuzi, lichunguze kwa kina, halafu lifanyie maamuzi baada ya kulichunguza, baada ya kulielewa.
Nina mfano wa mtumishi wa Mungu Zakayo. Zakayo alikuwa anasikia sana habari za Yesu. Wakati akiendelea kusikia habari za Yesu, kwanza kwenye kundi lao watoza ushuru alikuta kuna mtu amenyofolewa ameenda kwa Yesu. Si mnafahamu Mathayo mtoza ushuru? Manake kwenye ile ofisi Zakayo akagundua ya kwamba, na Zakayo alikuwa mkubwa, akagundua ya kwamba nani amechukuliwa? Mathayo amechukuliwa, amemfuata Yesu na ameacha na kazi. Sasa akawa anajiuliza, huyu Yesu ambaye watu wanaweza kuacha mishahara ni mtu wa namna gani? Yaani Mathayo ameacha mshahara, ameacha kazi, afu kaambatana na Yesu. Manake kwenye idadi ya wafanyakazi wa TRA wa wakati ule alipungua mtu mmoja kwa sababu kamfuata Yesu. Sasa najiuliza, huyu anafanya maamuzi ya aina gani? Huyu Yesu ni mtu wa aina gani anayeweza kusababisha watu waache kazi halafu wamfuate yeye? Ni mtu wa aina gani? Akawa anatafuta jue ni mtu wa aina gani. Lakini kakumbuka story moja. Jamani, tumsimulie kijana mmoja wa enzi hizo, tutamgundua kadri ninavyosimulia. Kijana mmoja wa miaka kadhaa iliyopita akiwa anaendelea kumcha Mungu hapa kanisani na kumtumikia Mungu, na vijana wenzake walikuwa wanatafuta kazi pamoja naye. Mungu Bwana wanasema si Asumani, kazi katokelezea, afu kazi ya heshima, wakaitwa benki. Wapendwa, benki kwenye zinatunzwa hela, si ndio jamani? Kwenye zinatunzwa hela, alafu ndo wameitwa vijana, wamepata kazi huko, kila kitu kimekaa sawa. Halafu miongoni mwa hao vijana, kijana mmoja akafuatwa na Yesu. Yesu akamwambia, airisha hiyo kazi, mimi nina kazi ninakupa. Wakati huo ufahamu unatosha kabisa kwamba kazi ya Yesu tumeiona inavyofanyika huku. Kulala njaa ni sehemu ya maisha. Afu benki hela kila siku zipo. Wafanyakazi wa benki mnatokaga hivi hivi kweli? Kwamba yani hata kuziona tu pesa moyo unasuzika, yani kama viru nazo yani. Si ndio jamani? Hafa kaambiwa yeye hiyo shughuli achana nayo. Huyo kijana mtakuwa mnamfahamu. Akaambiwa acha hiyo shughuli, nifuate mimi. Hakuwa mbishi. Inawezekana alikuwa anajadili kichwani kwamba ila huko kuna nyekundu nyekundu ziko nyingi zinaishi mule, na mimi nisingepungukiwa kwa mwezi. Lakini akafanya nini? Maamuzi ya kumfuata nani? Yesu. Na alipofanya maamuzi ya kumfuata Yesu, ametusimulia mara nyingi story huyo kijana. Anasema alipomfuata Yesu, amekwenda we, mambo yake yameenda, akachumbia. Alipochumbia, yeye sio mfanyakazi wa benki, ni mfanyakazi wa Yesu. Wakwe wakasema, mkwe akasema aliyeajiriwa na Yesu, mshahara wake sadaka za watu, wasipoleta hali. Akasema huyo hapana. Akamwambia binti yake, huyo hapana. Yaani kwa Yesu lazima upige gharama ndipo amue vizuri. Lakini huyo kijana aling'ang'ana na Yesu, na huyo binti, binti wa zamani, baba anasema hapana. Yeye akamuuliza Yesu, asema amani ya Kristo iko wapi? Amani ya Kristo ikamwambia huyo ambaye ameajiriwa na Yesu ndio mtu sahihi. Akakubaliana na amani ya nani? Ya Kristo. Sasa bwana, wamekwenda Yaani nikiwasimulia maisha wanayoishi leo hao vijana, kwanza wanatembelea ndinga kali, ila hawakukosa kulala njaa. Inawezekana walilala, walikosa baadhi ya vitu, lakini hao vijana leo hii kila mtu anatamani awe kama wao. Kalipe gharama. Kalipe gharama, kafanye maamuzi. Hao vijana, yani vijana mpaka leo ni vijana nakwambia, lakini walifanya nini? Maamuzi magumu. Maamuzi magumu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa faida ya wageni na wale ambao hawajanielewa kabisa, nitawaomba vijana wetu kwa unyenyekevu, kwa maamuzi walioyafanya yale na matokeo yake tunayoyaona leo, hebu tuwaone vizuri kwa macho. Nataka niwaombe vijana wetu, sio vijana wetu, vijana wa enzi hizo. Mama Anju, unawafahamu? Samahani. Niombe kwa unyenyekevu sana, mahali popote walipo hawa vijana wa zamani na vijana wa wakati huu, tuwatambue, tuwaone. Yamkini tutachota kitu cha maamuzi. Waombe vijana wa zamani wazuri, msimame. Nimepiga magoti sio kuwasujudia, Yesu ndiye anayestahili, lakini ninawaomba ni wakubwa. Jamani, umeona hawa vijana kwa kweli ni vijana jamani, ni vijana kabisa. Yaani wamewapita hadi vijana kabisa wa umri wamewapita, wao wanaonekana vijana zaidi. Asanteni na washukuru, Mungu awabariki sana. Mniwie radhi kwa kuwasumbua. Walifanya maamuzi magumu magumu. Yaani wakati ule hata wewe wanaposimulia hata wewe ungesema hapo mzee Mwajunga siwairishe tu. Sikilizeni waambie kitu. Wanasema mzazi akikataa jambo anaweza akakulaani, si ndio jamani? Lakini Mungu ni zaidi ya mzazi. Walimtii Mungu, wakaheshimu sauti ya Mungu. Leo matokeo yake ndiyo haya. Makusanyiko haya mnayoyaona, kuna watu walifanya maamuzi ya kumtii Mungu. Kusinge kuweko na kanisa hapa yamkini. Na niwaambieni baba, Mungu kwa namna alivyowaweka, wengine wanakuja tu wakiona venye mmetokelezea vizuri. Mimi mchungaji wangu yule pale naenda kanisani kwake, hawana ajenda nyingine. Wakimwona baba yatosha, wakimwona mama yatosha. Sasa wewe majiant kama hao ukipita huko mtaani unatambulisha, jamani huyu ndiye mchungaji. Yaani anatambulisha kwa nguvu zote. Wana haiba au wanamuonyesha Kristo zaidi. Zakayo wakati anafanya uchunguzi alienda kwenye umati akachungulia, akakuta Yesu haonekani, yeye ni mfupi. Akasema kwa kuwa atapita njia hii, anafanya investigation. Huyu Yesu ni mtu wa namna gani? Nataka nimjue. Yamkini alikuwa anatatanika kwamba niamue nimkubali sasa, sijui habari zake vizuri kwa kina, lakini nimesikia habari zake. Kwanza akatuchukulia mtu mmoja mpaka ameacha kazi. Anayeshawishi watu namna hii ni mtu aina gani? Kakimbia kwenye mti kwamba Yesu atapita, angalau amuone urefu wake wa kimo na muonekano wake. Na Yesu kwa kuwa alikuwa anajua, akiwa kwenye mti Yesu akamwambia Zakayo, shuka kwenye mti.
Zakayo aliposikia haya akaambiwa, shuka kwenye mti, leo imenipasa kushinda wapi? Zakayo akasema, ndio hapa hapa, nitamuelewa ni nani. Anakuja nyumbani, kama ni maswali nitamuuliza yote, sinataka kumjua. Zakayo akashuka kwa haraka, akamkaribisha kwa furaha mpaka nyumbani kwake. Wakati huu anaendelea, yamkini kichwani alikuwa na vitu vingi, huyu mpaka niambie, mpaka nijue ni wa namna gani. Alipofika nyumbani kwake akuta amekaribia kweli, yuko nyumbani. Mafarisayo walisema hatuwezi kuja, yani wale viongozi wa dini, hatuwezi kuja nyumbani kwa wenye dhambi. Yesu kaja. Haikutosha, kala na chakula pamoja naye. Akasema, he, kuna haja ya kuendelea kuchunguza sasa, mbona nimemaliza? Yesu, ni mimi nimekubali. Mimi nimekubali. Baada ya kufanya nini? Uchunguzi. Zakayo alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanakataliwa kabisa. Lakini huyu Yesu mwenye haki, mtakatifu, asiye na dhambi, ambaye amejulikana, amekuja kwangu nyumbani na anakula chakula na mimi mwenye dhambi. Akasalenda, akasema nitakufuata. Na akasema naanza utumishi sasa hivi, singoji kesho. Nusu ya mali yangu nawapa maskini. Kaanza utumishi pale pale. Nusu ya mali yangu nawapa maskini. Na ikiwa nilimnyang'anya mtu wakati wa kazi yangu, maana nilikuwa nanyang'anya, ikiwa nilimnyang'anya mtu yeyote kwa hila, nitamrudishia mara ngapi? Mara nne. Kisha okoka. Lakini alifanya kwanza nini? Uchunguzi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa akaelewa kwamba la, ndio maana Mathayo ameshikamana na Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tufanye uchunguzi, halafu ndipo tufanyie nini? Tuchukue hatua, tufanye maamuzi. Bila uchunguzi unaweza ukafanya maamuzi yasiyo sahihi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wa kuoa na kuolewa vivyo hivyo, wafanya biashara vivyo hivyo. Unataka kuanzisha jambo lako, fanya uchunguzi, amani ya Kristo ikuamulie. Jamani, amina. Jambo la nne, kisha fanya uchunguzi ukalipata jambo lako, kalifanyia maamuzi, ombea sana jambo lako ulilolichagua. Lifanyie nini? Maombi. Mungu akikwambia, akikubali ufanye jambo fulani, liombee sana, sio kidogo, sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna upinzani wa aina mbalimbali. Na nimegundua vitu vingi vinavyopigwa vita ni vile vitu vizuri vya thamani. Vya kawaida havipigwi vita. Uchumi unapigwa vita isivyo kawaida. Ukitaka kumpata Mungu wa kweli, shetani anachengesha chengesha ili ukaabudu miungu mingine. Kwa lazima ukishapata jibu, ombea. Sawa, watu wa Mungu. Jambo la tano, fanya uwekezaji kwenye jambo lililoliamuria. Wekeza nguvu zako, wekeza mali zako, wekeza ufahamu wako hapo, kama wengine walivyowekeza baada ya kujua kwamba wamemchagua Mungu, wamewekeza sana kwa Mungu wao. Jamani, amina. Jambo la mwisho, sio la mwisho kwa maana ya kwamba ndio inaishia hapa. Unaweza ukapata pointi zingine nyingi ambazo zinaongezeka hapa, nyingi, hata ukurasa usitoshe. Lakini kwa leo tuishie jambo la sita ambalo linasema linda sana maamuzi yako dhidi ya uharibifu na upinzani wa aina mbalimbali. Linda sana hayo maamuzi uliyoyachagua.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 11. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 11 unasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Maana yake linda sana maamuzi uliyoyafanya, asije mtu akafanya nini? Akatwaa taji yako. Hayo maamuzi unayoyafanya leo ndiyo yanayokupa wewe nini? Taji yako. Ndiyo yanayokuamulia hatima yako, lazima uyalinde sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Si tumemchagua Yesu? Lazima tujilinde sana na uchaguzi tulioufanya. Lakini kwenye maamuzi yako, kwenye maamuzi uliyoyachagua, fanya kwa bidii. Yafanye kwa bidii. Hicho ulichokichagua kifanye kwa bidii. Kama umechagua mambo mema, tenda kwa bidii. Kama umechagua mambo mabaya, katende kwa bidii na yenyewe. Nilijua tu mchungaji vipi. Kama umechagua mambo mabaya, nendo kafanye kwa bidii. Malizia nguvu zako zote hapo. Wekeza kila kitu hapo. Kama wewe ni mwizi, kaibe sana. Ndio mahubiri hayo. Kaibe sana. Kama wewe ni mzinzi, kazini sana, usizini kidogo sana. Kama ni mchawi, katafute tunguli za kutosha. Halafu wanga kadri uwezavyo. Nimewachanganya kidogo. Mwenye kudhulumu na azidi, maneno ya nani? Ya Yesu mwenyewe. Yaani kuzidi ni kuzidisha. Fanya zaidi. Mchafu na azidi kuwa mchafu sana. Wachawi waliopo, msiroge kidogo, jitahidini kwa kadri muwezavyo. Kwa sababu kuna ujira. Kila kazi na nini ina mshahara. Wanga sana. Mbona mnanishangaa? Sio uchawi wa kitoto kitoto, tafuta ule wenyewe Concord. Kama ni mwizi uwe mwizi kweli kweli. Kama ni malaya fanya kweli kweli. Na wapongeza wale wanaotoka pale Carnival. Wale wana akili. Mtazamo mgumu. Maana ndio mtazamo wa Bwana Yesu. Wale wanaotoka pale Carnival, yani wamejiachia, wanaelewa wanachokifanya. Lakini walokole bwana wanatuchanganya. Hamjafanya maamuzi. Huku mpo na huku mpo. Wale wenzetu wameamua kweli na wanafanya kweli. Sasa we mlokole nusu nusu, matatizo hayo. Maamuzi yako hujayaelewa. Maamuzi yako hujayaelewa. Na ni wazi kwamba hata kama utajificha humu ndani, ukitumia nuru na giza, ukazani utakuwa salama kwa sababu unaingia na kutoka kanisani, hiyo barabara ujue ni nyeupe na haina kikwazo, moja kwa moja mpaka jehanamu. Lakini ukitokea wapi? Kanisani. Na wakati huo na wapagani vivyo hivyo, moja kwa moja kuelekea wapi? Jehanamu. Kwa kuna watu wanakwenda jehanamu wanatoka kanisani na kwenye kwaya kabisa. Wako safarini ka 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 ka.
Nyayo zinakwenda. Kule mbinguni hakuna kinyonge kitakachoingia. Hakuna mwenye doa wala wa atakayeingia. Nakwambia wanaoingia kule ni watakatifu. Wenye nguvu ndio watakaoteka mji wa mbinguni. Sio kama mnaelewa watu wa Mungu. Sasa ukiwepo humu ndani hujafanya maamuzi ya kwamba mimi nimeamua kumfuata Yesu kufa na kupona, unachanganya mambo. Hatima yake ni jehanamu. Wanakwaya mmeimba wimbo mzuri sana. Malaika watapiga tarumbeta alafu tutachomoka. Lakini wale walioamua kweli kweli. Wakati wengine wanachomoka watakuwa wanajiuliza, mbona kuna watu wameondoka hatuwaoni duniani, tulikuwa wote kanisani. Walishafanya maamuzi. Wanaocheza cheza wote watabaki. Nasema wewe unayecheza cheza hujafanya maamuzi kamili, utabaki. Parapande talia, wale waliofanya maamuzi watasikia, watachomoka kwenda juu. Na hili tukio litakuwa ni tukio la ajabu sana duniani. Miongoni mwa matukio ambayo yatatikisa dunia ni hili. Yaani tu mzee Mwajunga na mama hawapo. Hamjawazika wala nini la hawapo. Labda kwamba wameaga, wamesafiri, hamna. Vitoto nilikuwa nacho mgongoni hakipo. Watu watakimbia mbio, wanakuta kitoto hakipo mgongoni, ulikifunga mbeleko hakipo. Unaangalia labda kuna mtu kachomoa huku nyuma. Wewe unapohangaika unakimbizana unakutana na mwenzio huko naye ana la kwake. Itakuwa patashika. Yaani haitakuwa ishu ya kawaida. Ni jambo zito litakalotokea. Watakuwa wamelala wawili, mmoja twaliwa, mmoja anaachwa. Wewe unakuta mume hayupo au mke hayupo. Unajaribu kwenda, labda ameenda uani, unakuta malango yamefungwa, hajafunguliwa. Nenda vyumba vyote unachunguza, hamna. Nilikuwa naangalia mkanda mmoja walicheza, nadhani ni nani, kijana wa Kaduma Joshua, waliucheza mkanda wa siku za mwisho. Walikuwa jamani, walikuwa wamebeba jeneza wanaenda kuzika. Walipofika eneo la makaburi wakafanya zile taratibu zingine, wakawa wanataka kuaga mwili. Nadhani walikuwa nyumbani wanataka kuaga mwili, wakafunua pale, wanafunua pale mbele kwenye kichwa. Jamaa aliyetangulia kufunua, hakuna mtu, kuna sanda tu. Akazani labda ni hapo juu tu, akafunua na huku chini hakuna mtu, alichomoa mbio. Wengine anaenda kuchukua, hakuna watu, walitawanyika, kila mtu anatawanyika mbio mbio, sio mbio hizo. Mtu kanyakuliwa kwenye jeneza. Fanya maamuzi leo ya kipekee, na usimwangalie jirani yako, usimwangalie mzee wa kanisa, usimwangalie shemasi. Wewe mshirika, fanya maamuzi sahihi. Wewe kiongozi, fanya maamuzi sahihi. Usiwaangalie watu wengine, jiangalie nafsi yako. Fanya maamuzi magumu kwamba mimi na Yesu. Au wenzetu walimwambia Yoshua, tumemthibitisha Mungu, tumeuona uwezo wake. Miungu mingine ingawa tumeitumikia haina faida. Leo tunabadili maamuzi, tunamfuata Yesu. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Ujana unatusumbua sana sisi vijana. Nasema ujana bana, bado sijara ujana, kula uone utakavyoliwa. Unakula ujana wenyewe, unakula, unakukula wewe. Na wengi wamekuja kugundua baadaye wameliwa sana. Kwani kwa Yesu hatuli ujana?
Yaani huyu kijana hajala ujana. Tena amekula kuliko hata wale ambao walisema tunakula ujana. Ujana pamoja na Kristo unalipa. Yaani mimi niliwaambia walinitungia majina mengi. Mojawapo nilikuwa naitwa mgonjwa wakati ule. Hebu nenda mbali zaidi tafakari. Nilikuwa naitwa mgonjwa. Siumwi malaria, sina kansa wala pumu, niko sawa, lakini wanasema mgonjwa kwa sababu hali ujana. Eti kwa sababu nimeachana mambo ya ujana, kwa mimi ni mgonjwa. Mke wangu upo? Yaani mke wangu huyu hapa. Watoto wangu wako kwenye darasa. Mgonjwa ana daktari mgonjwa kapata mtoto wa kwanza, kapata wa pili, kapata na watatu. Mgonjwa. Kwa Yesu hakuna wagonjwa bwana. Sisi wote wazima. Hata Hana alikuwa mgonjwa lakini ana Samueli na wale wengine wangapi? Kama watatu hivi wanne. Yule mama alikuwa amefungwa tumbo lake, lakini Mungu alifanya maajabu. Kampa Samueli na wadogo wa Samueli wa kutosha tu, maisha yakaendelea. Kuna mgonjwa kwa Yesu? Hata wewe ambaye wamethibitisha hospitalini kwamba wewe huwezi kuzaa, hebu tulia. Siku moja utaona maajabu. Utaona maajabu sasa, hey, hivi kweli inawezekana? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unafanya maamuzi ambayo yatakufanyia hatima iliyo njema. Usifanye maamuzi ambayo yatakulipua na kukuteketeza. Si ndio makamanda? Nyie ndio wenyewe sasa. Nyie ndio wenyewe. Ana majira kama haya ndio kuna kuaga na picha nyingi. Movie inakuja hii, inakuja movie hii, inakuja movie hii. Kuta mtu amechanganyikiwa kwenye maamuzi. Nendo katulie, amani ya Kristo ikuongoze. Nendo katulie. Sawa watu wa Mungu. Waliofanya maamuzi dhambi hapana. Hawanyemelei nyemelei dhambi. Hawanyemelei nyemelei mtindo wa kidunia. Wanamtafuta Mungu kwa hali na mali. Na nikwambie, sanamu au miungu mingine unaweza ukawa wewe mwenyewe ukajifanya kuwa Mungu mtu. Yaani kuna watu wanajijali kuliko kumjali Mungu. Yaani wao ndio Mungu, nafsi zao wenyewe. Lakini kuna vitu kadhaa wanavipenda kuliko kumpenda Mungu. Mimi nakwambia, mimi nisipokuwa na wigi siendi kanisani. Usije. Kwani tulikwambia wewe uje? Mpaka uninunulie wigi ndio nitakuja. Nisiposuka siendi. Maana unajipenda wewe mwenyewe kuliko kumpenda Mungu. Mawigi yenyewe si kama makoti tu. Ni kama makoti tu na bana tai basi imeisha. Sasa si wachungaji mmetuona tukiwa hatuna tai hatuji kanisani. Sina koti siji kanisani. Mpaka nisuke. Jamani, unampenda kweli Mungu? Unamuelewa kweli Mungu? Sasa sina gauni zuri, ila la kuendea sokoni lipo na kazini. Kwa unaweza ukajikuta una visanamu vingi vingi tu. Wengine sanamu vyao vya ibada ni hasira. Amenikwaza, yani amenikwaza mpaka pa mwisho. Na ukwazike sana. Alafu tuone kama unajua kusamehe, kama unatimiza neno la Mungu. Unafikiri mambo ni lele mama, mambo sio marahisi. Nataka unakomaa, unajitoa, unalipa gharama.
Simpendi yule, usimpende hivyo hivyo, utaona baadaye Mungu ambavyo na yeye hakupendi wewe. Kwa sababu unachomfanyia mwenzio Mungu anakuona. Sema ha, si amesema msipowasamehe wengine na ninyi hamtasamehewa. Sasa wewe Mungu asipokusamehe uko na usalama? Hauna usalama. Fanya maamuzi magumu kwamba nimeamua kubadilika. Nilikuwa na njia za mkato mkato, sasa nafanya maamuzi magumu ya binafsi. Usiseme mpaka washirika wawepo ndo unajilinda linda. Wasipokuwepo unafanya vitu vya ovyo. Asubuhi nimesema hivi, huko mtaani wanatukimbia washirika wetu. Hey, baba yule jamani. Anajificha, amemwona baba yake wa kiroho. Hey, mama askofu. Sasa kama yule ni baba, yule ni mama, unamkimbia nini? Baada ya kumkimbilia wao baba, wao mama, wewe unamkimbia baba? Umeshakula tunda? Umekula tunda? Muulize jirani yako, labda amekula tunda ndio maana amkimbia mzee. Yuko uchi. Usikute amekula tunda kagundua yuko uchi. Hey, baba si akaniona. Tunawaonaga. Shanga umechanja mbuga ndio tunakuona vizuri. Yule yule. Alafu tukionana tunakusalimia tu, Bwana Yesu asifiwe. Imeisha, hatuna ugomvi na mtu. Hatuna ugomvi na mtu, lakini unajitesa. Maisha si ya kwako jamani. Raha jipe mwenyewe basi. Jipe raha mwenyewe kwa kutenda vizuri. Unajua rafiki yangu, watu wakikuona wewe wanaokufahamu alafu wana matatizo wanapojiokoa. Hapa pingu inaweza kapita mkononi wakati wowote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Fanya maamuzi wewe. Si tunakufundisha. Hata kama kuna faida tunapata kwako, lakini tunakufundisha mabaya. Tumekufundisha mabaya? Hapana. Ukiwa peke yako jilinde. Ukiwa kazini jilinde. Mtambulishe Kristo kwamba mimi jamani nimeokoka. Yaani mtaani mpaka waje wajue wewe umeokoka. Hey. Tukija tukitembelea, labda umepata janga fulani tukakutembelea, au umepata jambo jema, watu wakiona huyu ni nani? Kwani ni nani wewe unayemtembelea? Sema ameokoka huyu, yuko mahali fulani. Yaani majirani hawajui. Hilo na lenyewe ni tatizo. Mimi ninakoishi, yaani kila mtu anaelewa. Nikipita tu nimevaa vizuri na Biblia yangu na salamu za kutosha. Jamani, habari gani? Wengine nawalazimisha Bwana Yesu asifiwe. Kwa akajua huyu ni wa njia ile. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mambo yako yanaendaje? Yaliyopinda nendo kayanyoshe. Mengine ni maneno mdomoni yamepinda. Yaani mtu akisikia aliyeokoka kama yuko jirani na we, afadhali wale waliokuzoea yamkini kule hawajui vizuri kwamba umeokoka. Akisikia aliyeokoka, nimemsikia ni mwenyewe au maneno gani yametoka mdomoni hayo? Lakini pia nikushauri usifanye maamuzi wakati umekasirika. Ukiwa na hasira usifanye maamuzi, kwa sababu utaamua vibaya. Piga mtu ngumi za kutosha afu baadaye unasema, Nitakiwa siku moja mzee tutenge mmoja, tuweke mfano tu, tutenge mmoja aliyepiga mtu, maana hatuwatengagi. Umepiga mke kofi, tunakupiga benchi kule. Sasa, kumbe ukipiga wanakuweka benchi. Wengine wataogopa. Ukisengenya tunakuweka benchi, alafu Jamani, si mimi msaidizi wa mzee, ambia mzee, hebu tutengeneze kochi moja hivi liwe refu, yaani akikaa miguu iwe inabembea hivi ili ashike adabu vizuri, au sio? Alafu usipokuja kanisani tunakwambia maneno magumu. Joel alisema usipokuja unalaaniwa. Usipofanya tunakutenga, tunakuweka kwenye kiti ambacho unabembea miguu. Sisi hapo tunawaambia nyie sogeni huku mbele. Tunahamia kwenye kubwa, sogeni huku mbele. Akaage kule nyuma peke yake, miguu inabembea hivi. Hatukuruhusu kupiga makofi wala kutingisha kichwa, ukae utulie hapo ushike adabu. Au sio jamani? Hivi ukimwona mwenzio miguu inabembea yuko ana raha, utatenda dhambi kweli? Hiyo inaweza kawa kitisho pia. We nani wa kukaa kwenye benchi? Kila mtu akija na kuona. Alafu mtu akigeuka tu ana habari zake, sema wananiangalia. Kwa unakuta unahukumiwa na kiti, unahukumiwa na macho ya watu. Wakinong'ona wanakuhukumu. Tunaambia yani leo kwaya wameimba vizuri. Umeona sasa? Unajua kuna wakati mwingine ili watu wanyoke na watengenezea kitu fulani hivi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hilo nalo ni neno la Mungu. Fanya maamuzi ambayo yatakufanya ujisikie raha kwenye hatima ya maisha yako. Furahie maisha yako. Sio fanya maamuzi yanakujutisha. Unaanza unajuta, unalia. Na niwaibie siri, mlioko hapa kwenye kanisa hili mmepata neema. Sawa watu wa Mungu, mmepata nini? Neema. Kuna mahali wanakuambia baba akikukosea farakana naye. Hapo ni mahali pa kumcha Mungu hapo? Na wauliza, yani wewe na baba yako na mama yako, mchungaji anakufundisha kufarakana na mzazi wako isivyo halali. Hapo ni mahali pa kuabudu Mungu hapo? Na kuna watu wako kwenye makanisa wamekaa wamegombana na wazazi wao pasipo sababu za msingi, lakini wamefundishwa na nani? Na mchungaji. Mzee ametufundisha kusamehe, si ndio jamani? Wiki lile la nyuma tumefundishwa kusamehe, lakini pia tumefundishwa sisi kuomba msamaha, kutubu. Jamani, hapa sio mahali pa baraka kweli? Sio mahali pa neema. Usiende mahali ambapo wanakufundisha kama mbaya na iwe mbaya, yaani ubaya ubaya. Sisi hatujafundishwa hivyo. Ubaya kwa wema. Na ndio maana kwambia uko mahali ambapo pana neema, na kama ukikimbia shida ni ya kwako, wala sio ya Mungu, wala sio ya wachungaji. Sawa jamani? Na hivi tunaendelea kuwasisitiza wanandoa kusameheana. Fanya maamuzi ya kufanya nini? Kusamehe. Ameniumiza sana huyu mama, ameniumiza sana huyu baba. Ni sawa. Hata Yesu aliumizwa sana kuliko hata wewe. Wewe uliwahi kupigwa mijeredi? Umewahi kupigwa mijeredi? Umetundikwa msalabani wewe? Tuulizanage, huyo mwanaume amekutundika msalabani? Ukapigiliwa na misumari ya inchi 6. Ukasema, mchungaji, nimepigwa na misumari ya inchi 6. Huyu mimi simsamehe. Angalia misumari ya inchi 6 hii hapa. Bwana mkubwa alipigwa misumari ya inchi 6, anaambia baba, baba, Uwasamehe. Mchezo. Fanya maamuzi ya kumwachilia huyo mama, huyo baba, hao watoto, hao ndugu. Sawa watu wa Mungu? Fanya nini? Maamuzi. Yamkini wako wanaotuchukia sisi wachungaji. Eti hakuna washirika kweli wanaotuchukia? Kama upo, fanyaga maamuzi leo ya kutusamehe. Sawa watu wa Mungu? Simpendi tu venye alivyo vile. Binadamu ni binadamu tu, ana mambo. Venye tu alivyo vile mimi simtakagi kabisa. Tusameheni basi. Maana sisi tumewasamehe, tunawapenda. Na ndio maana tunawatumikia. Mchungaji mimi nikimuona sijisikii vizuri. Alafu mimi mke wangu ni mdogo. Ni mdogo alafu ni mama mchungaji. Unajua ni ghali sana. Unajua ni ghali sana. Kumpa heshima ya kimama mchungaji ni kazi. Hata kama ana madhaifu, lakini yeye ni mama mchungaji. Kwa hiyo ukimdharau, umedharau nyumba ya kikuhani. Ukimdharau mama Mwajunga, umedharau nyumba ya kikuhani. Unampenda baba peke yake. Hilo ni tatizo na lenyewe. Baba unamjali, unamthamini. Mama kwa kuwa ni mama, Jamani, hii ni familia ya kikuhani. Ukimdharau mama, umedharau familia ya kikuhani. Mpendeni mama askofu. Mpendeni mke wangu. Ni binadamu kama nyie. Ana damu kama nyie, ana ngozi kama nyie, ana moyo kama nyie, ana mapungufu kama nyie. Sasa watu wanataka mama mchungaji wake amenyoka, yani wanajua yeye hakoseagi. Na ndio maana wanatushutumu sana. Huyu ni binadamu. Si ndio jamani? Na sisi hiyo sio ruhusa ya kwamba tupatie mpenyo wa kuto kujiweka sawa. Lakini sisi ni watu tunajisikia. Yaani ukinisema vibaya na kwa nini amenisema vibaya? Lakini Bwana Yesu basi wasamehe tu. Ila ninajisikia vibaya. Alafu kitu ambacho hamkijui, si mna watoto? Tunakuwa humu humu. Siku moja utasikia kijana wako ana wito. Ana wito sasa, mimi nataka kwenda chuo cha Biblia. Anamfuata mzee, anamwandikia, anamjazia fomu, anaenda anasoma, ndo anakuwa mchungaji. Wewe ulikuwa unadharau familia ya kikuhani. Sasa ukuhani umekuja nyumbani kwako. He, Mungu nihurumie, nilikoseaga. Mungu atakuhurumia, lakini ulichopanda utavuna. Mbona hawaheshimu familia ya kikuhani? Kumbuka ulikotoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hey, mnisamehe.